Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, El Shaddai, tunalibariki jina lako kwa kuwa wewe ni mwema kutupa ufunuo nyakati hizi za mwisho, ili Mungu tupate kuyaona mema, tupate kufurahi. Karibu sasa tena leo uzidi kusema nasi ili tuweze kutii kile ambacho unatuamuru kukifanya. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Siku hii tena nzuri ya leo utatupa kuyaelewa maneno yako na kuyatendea kazi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo, kizuizi kinachotuzuia kumtolea Mungu sadaka ya kuinuliwa. Kizuizi kinachotuzuia kumtolea Mungu sadaka ya kuinuliwa. Kizuizi kinachotuzuia kumtolea Mungu sadaka ya kuinuliwa. Hesabu 18, hilo ndo neno la msingi. Hesabu 18 mstari wa 11. Tena kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao. Ni sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao. Aha, vipawa ni baraka. Kuna sadaka ambayo inamuinua mtu ili apate vipawa vyake. Sasa tulijifunza hapo na sasa tutaendelea tena leo. Mwanadamu, yani mimi na wewe, tumeumbwa kwa jinsi ya tofauti sana. Zaburi ya 139, Biblia inamtaja mwanadamu alivyoumbwa kwa ajabu na ya pekee sana. Angalia Biblia yako, Zaburi ile ya 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu. Sisi binadamu tumeumbwa kwa ajabu tofauti na shetani. Shetani ana akili nyingi tu, yeye ni roho, hana mwili kama tulionao sisi. Sisi tuna mwili, tuna nafsi, alafu tuna roho. Binadamu tumewekewa vitu vya ajabu sana ndani ya mioyo yetu. Tuna vitu vizuri sana kuzidi kitu chochote, kuzidi ndege, samaki, mbwa na wanyama wa kila namna, hata nyoka naye. Sisi tumepewa heshima ya juu sana. Ndio maana anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Tuna mwili, tuna nafsi, tuna roho. Sasa ndani ya mwanadamu huyo aliyeumbwa kwa jinsi ya kutisha, moja, tuna kitu kinaitwa nia. Ndani yangu na ndani yako kuna kitu kinaitwa nia. Kiandike hicho. Nia ni kiungo cha nafsi ambacho kinatumika kuwaza, kutafakari. Mfumo wote wa mawazo uko kwenye nia. Mwanadamu wa ajabu sana. Mawazo mabaya au mawazo mema yako kwenye nia. Unaweza kuona nia inakataa au inakubali, inakubali kushindwa au inakubali kushinda. Nia. Sisi wa Afrika hususani wa Tanzania Tuliambiwa kwamba sisi ni masikini, nia zetu zilishapokea hicho kitu kwamba sisi ni masikini. Unaweza kukataa kuanzia leo unapolisikia somo hili kwamba nia yangu mimi sio masikini. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tukianza kuangalia sana, mbona wazungu ni wanadamu kama sisi, mbona wao wamepiga hatua kubwa sana kimaendeleo? Nia zao, mawazo yao, waliwaza, walikataa kuitwa wao ni watu maskini. Lakini mara moja wazungu tangu mapema walianza kutoa. Nikiwa mdogo sana, miaka kama 5 6, nakumbuka tulikuwa tunaletewa na wazungu mitumba tunavaa, inatoka Ulaya, tunavaa mitumba, maziwa ya unga tunakula. Miaka mingi sana wenzetu walijifunza kutoa nia zao, nia zao walizielekeza kwamba tukitoa ndipo tutafanikiwa. Kwa hiyo ndani mwetu mwanadamu umeumbwa kwa ajabu, kuna nia. Namba 2, kuna hisia. Kuna hisia ndani mwangu na ndani mwako kuna hisia. Hisia hazina akili. Hisia hazina akili. Kwa mfano, utaniuliza hisia hazina akili kivipi? Kufurahi, hizo ni hisia. Kufurahi, hizo ni hisia. Mama mmoja alikuwa kwenye sherehe na mume wake, nafikiri ilikuwa ni birthday au ilikuwa sherehe gani, sikumbuki vizuri. Sasa yule mama alikuwa ana watoto, lakini hawa watoto kuna mmojawapo alikuwa sio mtoto wa mume wake ambaye wanafanya birthday na yeye, ili uone kwamba hisia hazina akili. Ndio akawa amefurahi kwenye ile birthday, wamefurahi na mume wake huyo. Pale pale akamwambia mume wangu, akamwambia akamwambia yani leo nimefurahi. Akamwambia sema. Akasema unajua huyu mtoto wa kwanza sio mtoto wa kwako. Aya, wamekaa miaka mingi, leo ndo anamwambia huyu mtoto sio wa kwako. Unaona kwamba hisia hazina akili. Bwana asifiwe. Ndiyo, amani. Amani haina akili, ndiyo. Hisia hazina akili. Mtu anakuwa na amani katika kutenda dhambi. Sasa naambia hiyo ni amani yenye akili. Anakuwa na amani kumtumikia shetani anayempeleka mahali pabaya, kumtii na kumfuata. Sasa hiyo amani haina akili, hiyo hisia haina akili. Unatumainia waganga. Hisia hazina akili kwa sababu unatumainia watu badala ya kumtumainia Mungu. Na maana nakwambia hisia hazina akili. Uchungu ule ndo hisia. Uchungu. Unaingiliwa na uchungu, unawaza, unapata vidonda vya tumbo, unawaza, hisia hizo. Huzuni inakujaa, uchungu unakujaa, hizo ndo hisia. Mara hutaona mema kwa sababu ya kuwaza, kuzifuata hisia. Tatu, utashi. Hapa ndani hapa kuna utashi. Nimekwambia moja, kuna nia hapa hapa ndani. Mwanadamu ameumbwa wa ajabu sana. Hapa ndani kuna nia, hapa ndani kuna hisia. Muda usingenitosha kueleza sana, lakini niangalie namba 3, utashi. Utashi ni kitu gani? Utashi, Mungu ametuwekea kitu cha ajabu ndani mwetu sisi viumbe vyake. Mungu amempa binadamu utashi, uwezo wa kuamua kufanya jambo baya. Utashi, uangalie vitu fulani ambavyo havifai. Utashi, utashi wa mtu, uchukie, Nachukia sasa. Kwani nani amekwambia unachukia sasa? Ni ule utashi wako. Nimechukia sasa, nampiga mme wangu sasa leo. Tunajua sisi wanawake sasa hivi ndio tuko juu. Nampiga, ule ni utashi. Nimemfumaniza mke wangu, namuua leo. Utashi. Unaitwa utashi. Naamua kutoka sasa, hiki ninachofundishwa nitakifanya kwa nguvu zangu zote. Utashi. Naamua kutoka sasa, nataka nimtumikie Mungu. Huo ni utashi, ni uamuzi unaotokana na utashi wa mtu. Nataka utashi kumtumikia shetani. Naenda Nigeria, naenda Sumbawanga, naenda Kenya, naenda Kigamboni, nachukua dawa kwa malkia wa anga, ananipa hizo hela na sheria zake na masharti yake. Huo ni utashi. Unaamua kumtumikia shetani, unadanganya watu kwamba nawapeleka mbinguni, lakini kumbe uongo. Huo ni utashi. Binadamu amepewa utashi. Ndio maana watu wanashangaa sana, hivi inakuwaje mtu anafanya kitu fulani? Ameumbwa kwa ajabu. Mwanadamu tumeumbwa kwa ajabu, tuna utashi wa kuamua kufanya. Mimi nataka kupata hela kupitia vichwa vya watu, nafanya dhambi lakini nipate hela. Utashi wake umeamua kufanya vitu hivyo, lakini mwisho wake ni jehanamu ya moto. Utashi, mimi naamua kutoka sasa, baada ya mafundisho hayo nitayafanyia kazi utashi, ili nione mafanikio. Utashi huo naamua kumtumikia Mungu. Kwa binadamu tumeumbwa kwa ajabu sana. Mwanadamu ameumbwa kwa ajabu sana. Ningeweza kueleza sana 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 sana. Tumewekewa nia, tumewekewa hisia, tumewekewa utashi tofauti kabisa na wanyama, tofauti kabisa na viumbe vingine vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, nataka nizungumze hivi. Kizuizi kikuu kinachotuzuia kumtolea Mungu sadaka anazotufundisha zinazostahili kutupa baraka na mafanikio na maendeleo ni utashi. Utashi wako unautumiaje? Kwa hiyo ule utashi ndio unaokupelekea kuto kutii. Kuto kutii. Hiki ndicho kizuizi kibaya na cha hatari ambacho kutokana na kufuata utashi wako unaacha kumtii Mungu, kuto kufanya anachotaka ukifanye ili ubarikiwe. Unasema utashi wangu, uamuzi wangu, nitafanya hiki ninachotaka kukifanya, pote ambalo kinipeleke pabaya. Utashi. Mungu naye amekaa. Mimi huwa najiuliza siku zote, kwani Mungu sisi wanadamu tupoje? Ametumba kwa ajabu ya kutisha. Mtu ana maamuzi kufanya, unaamua nifanye nini? Sasa kizuizi kinachomzuia mtu kumtolea Mungu sadaka tunazofundishwa ili abarikiwe, ili ainuliwe, kizuizi wapendwa, kinachotuzuia kaka zangu, dada zangu, ni kukosa utii. Hapo nitakaa sana hapo. Kukosa utii, kuto kumtii Mungu ndio chanzo cha kuleta hasara ya vizazi vingi vya baadaye. Kwa kufuata utashi uliopewa na Mungu, unautumia vibaya, unafanya maamuzi mabaya, unaacha kumtii Mungu, unasema mimi nitamtii shetani. Na ni kweli utapata hasara, na tunapata hasara, na tumepata hasara. Hebu angalia, kama baba yetu Ibrahimu angeacha kutii vile Mungu alivyomwambia. Unajua Ibrahimu alikuwa na maamuzi kusema, Baba, uliniambia Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, utanibariki nami niwe baraka kwa wengine.
Utalikuza jina langu kabisa, atakayenilani atalaaniwa, nitakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Sasa Mungu, wewe leo nakuja kuniambia haka katoto ulikonipa kamoja kapekee Kaisaka, sina kengine, na mke wangu amefunga kuzaa. Hebu sikiliza sasa, leo unaniambia nimtoe? Hapana, mke wangu atampata wapi mtoto mwingine? Hebu angalia hasara ambayo ingetokana na Ibrahimu kumkatalia Mungu ile mali aliyompa, ile kitu aliyompa. Hebu angalia madhara yangeliyotokana na Ibrahimu kukataa kumtoa sadaka mwana wake wa pekee peke yake. Hebu angalia rafiki zangu, maana yake Ibrahimu alitii. Kama asingetii, kusinge kuwepo na taifa linaloitwa taifa la Israeli mpaka leo, na kusinge kuwepo na watengenezaji silaha wakubwa na mahodari wa kuunda silaha za kivita wazuri kama Waisraeli. Kusinge kuwepo na watu wajuzi wa kilimo cha umwagiliaji. Waisraeli ni wataalamu kwenye masuala ya irrigation, umwagiliaji, ni wataalamu sana, wanafahamu sana vitu hivi. Sasa Ibrahimu angekataa, angesema mimi Mungu huyu mtoto wangu simtoi kwa sababu ni huyu huyu peke yake. Manake leo hata mimi na wewe tusingeliokoka kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Uongo kweli? Uongo kweli? Hebu angalia madhara. Yesu katika Mathayo mlango ule wa kwanza, Mathayo mlango ule wa kwanza, Biblia inasema hivi, angalia Mathayo mlango wa kwanza mstari ule wa pili. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa pili. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa nduguze, anasemaje tena? Akamzaa Yeroboamu. Ukiendelea hapo ndipo nakuja kunakuta kizazi cha Yesu. Vizazi kadhaa vimepita. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi, Mariamu mama yake alipokuwa, lakini uzao umeanza kwa Ibrahimu. Ibrahimu angekataa kumtoa Isaka, Yesu asingezaliwa. Unaona madhara ambayo tunayafanya sisi bila kujua. Mungu anatufundisha, Mungu anatupa vitu ili tuvitoe, alafu sisi tunashindwa kuvitoa. Haimaanishi kile atakachokupa Mungu ukitoe. Kuna atakachokupa Mungu kitoe kama mbegu, anakupa Mungu ukitoe kama sadaka kuinuliwa, ili vingine akupe ufanye mambo yako, baadaye atakuelekeza tena. Bwana asifiwe. Kwani Ibrahimu aliendelea kutoa watoto jamani? Jibu ni la. Alipomtoa mtoto mara moja, Mungu akasema hapana, nimeona upendo wako, sasa najua unamcha Mungu. Hakuendelea kutoa watoto tena, akawa anatoa sadaka zingine zingine. Sasa hii ndiyo hasara kwetu sisi kwa kutokutii neno la Mungu, kutokumtii Mungu, kwa kufuata utashi wetu unaotuelekeza kumtii shetani, tunaleta madhara sio tu kwetu sisi, madhara hata kwa watoto wetu waliozaliwa, wanaozaliwa, tulio nao, wajukuu zetu, vitukuu wetu, watapata madhara kwa sababu ya sisi hatutaki kutoa. Je, Yesu Kristo asingetii? Unakumbuka Yesu Kristo alisema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Just imagine kama Yesu angesema kiniepuke sifi, wote sisi tungeenda jehanamu ya moto. Naongea na wewe unanisikiliza. Wote sisi tungeenda jehanamu ya moto, asingelikuwepo hata mmoja wa kuingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimekataa kutoa sadaka nafsi yake, kutoa sadaka ya damu yake, lakini Yesu alikubali. Angalia sasa katika Wafilipi mlango ule wa pili, Wafilipi mlango ule wa pili mstari wa 8. Angalia Biblia yako nzuri pale, Wafilipi sasa mlango wa pili mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Unaona, akawa mtii hata mauti, yaani alikuwa mtii mpaka kufa kwake. Naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu alitii. Kwa sababu alitii Yesu Kristo. Alitii kujitoa sadaka yeye mwenyewe kama sadaka kuinuliwa. Wewe na mimi tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangamiza familia zetu kwa kuto kumtii Mungu anayetupa vitu vyote. Kumbe Mungu anatupa au amekupa wewe hivyo vitu ulivyo navyo ili umrudishie yeye, baadaye aibariki jamii yako, abariki watoto wako. Bwana asifiwe. Kumbe jamani, kumbe Mungu anatupa vitu, mali, fedha, anatupa vitu, lengo lake anataka vile anavyokupa umrudishie Mungu, umpe Mungu, ukinuizia maneno kusema, Mungu, ninatoa sadaka hii mbele zako na kuomba Mungu nikumbuke, uniinue, si mimi tu, hata na vizazi vyangu vijavyo. Nani anapenda mtoto wake awe maskini? Nani anapenda mjukuu wake awe maskini? Haiwezekani. Kila mtu anataka watoto wetu wawe matajiri, wawe na nafasi, lakini siri ndiyo hii, siri ndiyo hii, kukubali kutoa sadaka inayouma kama Yesu alivyotoa damu yake mwenyewe. Unajua hizi dini kubwa hizi, hizi dini kubwa hizi, unazijua huko tulikotoka, kwenye makanisa tuliyotoka ya kizamani, ya kizee, huko tulikotoka walitujengea msingi mbaya, walitujengea msingi mbovu, hawakutufundisha. Hii ndio kosa moja ambayo tutawalaumu hawa wazazi wetu. Hizi dini tulikotoka hawakutufundisha ya kwamba Mungu anataka sadaka nzuri, anataka sadaka inayouma, kwa sababu alikwisha tayari kuonyesha mifano ya watu waliotoa sadaka mapema. Alionyesha mifano mingi, lakini hizi dini kubwa zilitumiwa na shetani, na hili ni kosa ambalo wanatakiwa wafahamu. Hizi dini tulikotoka hizi hawakutufundisha neno hili la Mungu. Angalia katika Malaki 1 mstari wa 8, Malaki 1 mstari wa 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, yani sadaka kidogo, sadaka kiduchu, sadaka ambayo yani inalia kekere kekere, kimia kihamsini. Anasema hivi tena, mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana majeshi. Kumbe sadaka ni nafsi, inabeba nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka inabeba nafsi yako. Tulikotoka kwenye dini huko, tunaenda na vimia, kihamsini, 500, ni hela kubwa sana. Anasema kampe mama yako hiyo. Kama mama yako hataipokea, baba yako hataipokea, basi mimi Mungu ni zaidi. Mungu kumbe tangu zamani anataka tupeleke sadaka nzuri, tumwambie. Hili ni kosa kubwa. Unakuja kanisani eti tunatoa sadaka, nimekuja kukupa msaada Mungu. Unajua huyu mchungaji ana shida sana, tunataka tumletee hela ya kula. Umeliwa wewe. Mungu hana shida. Mungu anapomletea sadaka tunamletea ili atuinue, ili atuinue, tusikosee siku nyingine. Unapotoa sadaka yoyote, iwe chakula, iwe nguo, iwe chochote, weka neno ndani yake. Baba, natoa sadaka hii, lengo langu nataka, ninatoa hiki kitu, unipe mara mbili yake. Mungu anatoa. Hiyo ndiyo sadaka kuinuliwa. Lakini sasa sisi tumekuwa wachoyo. Hebu fikiria ndugu yangu, kama Nyerere asingetoa nguvu zake, uwezo wake, akaweka kati chini ya elimu yake, Akasema hapa nitafight ili Watanzania ni wakomboe kutoka katika utawala wa mkoloni. Alijitoa sadaka Nyerere, mpaka tukawa tunamuita Mzee Musa Nyerere. Kwa sababu gani? Alijitoa kwa ajili ya Watanzania. Angalia alivyojitoa Nyerere. Afrika nzima ilimheshimu, mpaka wazungu walichanganyikiwa, wakasema huyu jamaa angezaliwa Ulaya, huyu alikuwa anatakiwa azaliwe Ulaya kwa wazungu, hakutakiwa azaliwe Afrika. Kwa nini? Kwa sababu alijitoa. Na Nyerere amesaidia nchi nyingi kupata ukombozi. Kwa nini? Alijitoa. Je, asingejitoa ingekuwaje Watanzania? Tungekuwa wapi? Angalia, unapojitoa kitu cha gharama, kitu cha kuumiza, ndipo sasa Mungu naye anakukumbuka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu alimkumbuka Nyerere. Bwana asifiwe. Naamini Nyerere ameuona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Iko siku nitakwambia, lakini leo sina muda wa kukwambia habari za Nyerere, lakini najua Nyerere alimuona Mungu. Bwana asifiwe. Wewe sema maneno ya kwako, mimi najua kama mtumishi wa Mungu najua. Mungu atusaidie. Nasema hivi, Adamu na Eva waliagizwa wamtumikie Mungu, lakini walikataa utumishi wa kujitoa mioyo yao kumtumikia Mungu. Ndiyo hasara tunaipata mpaka leo. Just imagine kama Adamu na Eva wangekubali kutoa mioyo yao, kutoa nguvu zao na kusema shetani, tumekusikia lakini hatukutaki. Tunatoa nguvu zetu, maisha yetu, uhai wetu, tuko tayari kumtumikia Mungu, hatutaki maneno yako. Wakafuata utashi wao, wakasema sisi tunataka utashi wetu ni kumtumikia Mungu peke yake. Leo kusingekuwa na kufa mpaka leo. Lakini tusimfuate Adamu jamani, tusimfuate Eva, tusimfuate Adam, tusimfuate Eva ambaye alikataa kumtumikia Mungu akakubali kumtumikia shetani. Leo tunakufa, mama zetu anazaa kwa uchungu kwa sababu ya mtu huyu alikataa kutoa sadaka ya maisha yake kumtumikia Mungu. Leo tunakufa, tunapata hasara, tunapata mahasara kila siku, watu wanazikwa, wanakufa, wanaenda jehanamu kwa sababu ya Adamu na Eva. Na kushauri mpendo unayesikiliza mahubiri ya leo, mtii Mungu. Toa sadaka kwa Mungu, sadaka ya kuinuliwa. Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Angalia katika Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19. Biblia inasema hivi, Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tukikubali na kutii kufanya nini? Kama Ibrahimu alivyokubali akatii, akamtoa mwanaye Isaka, akakubali akatii, anakula mema ya nchi. Anakula akatusaidia mpaka na sisi sasa tuko hivi tulivyo. Lakini sio hilo tu, anasema mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Hebu fikiria, kuangamizwa kwa upanga sio kufa tu, laana, hakuna hela, maisha magumu. Alivyokuwa bibi na sisi tuko hivyo hivyo, maisha magumu. Alivyokuwa babu na sisi tuko hivyo hivyo, maisha magumu. Mungu anataka kututoa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukikubali na kutii. Utii upi? Kumtumikia Mungu. Kivipi? Kwa mali zetu. Wengi tunafikiri kumtumikia Mungu ni kuimba. Tunafikiri kumtumikia Mungu kama hivi ninavyohubiri ndio nimemaliza. Hapana. Kama nahubiri, ukisoma Waebrania mlango wa 5, Waebrania mlango wa 5, Biblia inasema hivi, makuhani nao wataleta sadaka kwa ajili ya dhambi zao. Kuhani naye. Kwa na mimi mchungaji hivyo hivyo, pamoja na kujitoa kumtumikia Mungu, nimetoa mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu nimtumikie Mungu, lakini lazima nimtumikie Mungu kwa fedha anazonipa. Iwe ni sadaka anayopata hapa, iwe ni chochote ninachokipata, lazima na mimi nimtumikie Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu. Ibrahimu alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Mungu hakumwacha kwamba yeye hatatoa, yeye naye alitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, yeye mwenyewe Mungu anatupa akili za kupata utajiri. Torati mlango wa 8 mstari wa 18 anasema utakumbuka ya kuwa mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kama yeye Mungu ndiye anayetupa nguvu za kutupa utajiri, Tena nasema katika Hagai 2 mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yangu. Yeye ndo anayetupa nguvu za kupata utajiri. Tena Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali yake. Maana yake nini? Akikupa mrudishie, uone itakuwaje tena baada amekupa alafu mrudishie. Sema, Baba, naileta hii fedha kwako. Baada ya kumwambia naileta hii fedha kwako, lakini Baba, kama ulivyosema katika Luka uniongezee tena. Angalia, ndio maana kuna umuhimu wa kuisoma Biblia na kuisoma Biblia. Angalia Mungu anavyosema, anasema katika Luka mlango wa 6:38, Luka 6:38, Mungu anasema hivi, Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hiyo sadaka ya kuinuliwa unatoa ili upewe. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Unataka mpaka ukaambiwe fanya biashara ya kuwapa watu ndio utaelewa. Aha. Anasema wapeni watu vitu. Ukishawapa watu vitu nanyi mtapewa. Kivipi? Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, hii Biblia iko wazi. Tumechelewa. Tumechelewesha na hawa viongozi wa dini tulikotoka huko. Hawakutufundisha maneno mazuri kama ya kwamba aha, kumbe hapa kuna kutoa ili upokee. Na wewe unapotoa sema, Baba, natoa hapa ili nipokee. Unapotoa kitu kinauma, unapotoa kitu kinauma, hapo ndipo unakwenda kupokea kitu kizuri cha kukufurahisha. Haleluya! Wangapi wananielewa jamani? Mbona mmenuna sasa? Unajua hili somo ni tamu sana, lakini kwa shetani ni baya. Ibilisi anaposikia anajua ndo unamchoma mkuki, yaani ndo unataka kuwafanya watu watoke kwenye vifungo vya baba zao na mama zao. Wapendwa, moja nikwambie, hii ndio siri, kumtii Mungu. Anachotupa tukirudishe kwake tena. Kile kinachouma, ile hela inayouma, kile kitu kinachouma akikupa Mungu, mpe tena na yeye, kama Ibrahimu alivyomtoa mwanaye Isaka. Oh, Biblia ni nzuri sana. Hebu tuangalie, yuko mtu mwingine hapa naye alifanya mambo kama ya Ibrahim. Alifanya mambo kama ya Ibrahim. Angalia Samueli. Samueli. Ayayayaya. Samueli sasa angalia pale Samueli wa kwanza. Tumuone kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hana. Samueli mlango wa kwanza mstari wa 20 mpaka 28. Biblia inazungumza hivi. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20 mpaka mstari wa 28. Angalia Biblia ilivyo nzuri. Kawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Ehe. Kisha yule mtoto kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Atakapofanyiwa nini jamani? Nataka sauti. Atakapofanyiwa nini jamani? Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Sikiliza jamani, Biblia hii, tusisome tu andiko moja tukaacha. 24, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa ya jamani, katoto hako hako ka kwanza, Kasamueli hako hako ka kwanza. Hana amemwomba Mungu miaka mingi, amelia kama tulivyoona mlango wa kwanza mstari wa pili, wa tatu na kuendelea. Hana akawa analia, anataka mtoto. Penina Anamshambulia, lione halina mtoto kila siku kila siku. Sasa leo amepata katoto ka kiume kazuri, kanapendeza, amekaachisha tu maziwa, sijui miaka miwili, mimi sijui alikuwa anaachisha maziwa miaka mingapi. Katoto kazuri, kadogodogo, kakicheka namna kila mtu anacheka hapo nyumbani. Kazaliwa kwa kwanza. Unajua unavyompenda mzaliwa wa kwanza. Yaani Hana hakusema haka katoto ni kazuri, acha nikakumbatie. Mungu amenipa haka katoto kamoja tu kazuri, ngoja nikakatalie nikae nako. Hapana. Mstari 24, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa akamchukua pamoja naye. Hebu angalia sadaka ya kuinuliwa hiyo, na ng'ombe watatu. Anapeleka sadaka ya mtoto aliyepewa na Mungu mmoja wa peke yake, na ng'ombe watatu, na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Hebu angalia, alikuwa mtoto mdogo. Mungu wa ajabu sana. Hana hakatai kusema huyu mtoto ni mdogo, kwa hiyo acha sasa nikae naye. Nilimwahidi Mungu kama vile tunavyofanya, nikipata nitampa Mungu, lakini ukishapata wala mpi Mungu tena. Tusifanye hivyo. Hana hakuangalia hicho kwamba ni mtoto mmoja, moja kwa moja alimpeleka mtoto. Alijua Mungu ndiye aliyenipa, alijua Mungu atanipa zaidi, alijua Mungu atafanya zaidi. Ngoja nikwambie siri hapo. Unaposikiliza maneno kama haya, uwe wa kwanza kufanya, uwe wa kwanza kutoa. Usisubiri kwamba nataka fulani atoe, akibarikiwa ndipo na mimi nitabariki, nitoe na mimi nibarikiwe. Unachelewa. Angalia Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20. Baada ya Hana kumtoa mtoto yule mzuri, mtoto wa pekee, angalia mstari wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo alilomwazimu kwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana. Hebu angalia, tuseme wote. Naye Bwana akamwangalia Hana aliyetoa sadaka ya kuinuliwa. Ongea kwa sauti, aliyetoa sadaka ya kuinuliwa, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu, wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Maanake sasa na watoto watano, ongeza na Samueli wangapi? 6. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Wapendwa, hebu rudi Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8. Hapa angalia Biblia, kwa mtu anayetoa sadaka inayouma. Inauma sana. Hata saizi unasikiliza mahubiri ya inauma. Mpaka unaona kama vile unatonoshwa kidonda. Mtolee Mungu sadaka kuinuliwa. Shetani ni mbaya, hataki tumtumikie Mungu, hataki tumtolee Mungu. Angalia Samueli mlango wa 2 mstari wa 8. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Huyo ni Hana anaongea. Baada ya kumtoa mtoto wa sadaka kanisani, sasa anasema Hana huyo, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Angalia, unapotoa sadaka inayouma, Hana alipotoa sadaka inayouma, anasema ndipo Mungu anamuinua mnyonge kwa kumpa watoto watano wengine. Bwana asifiwe. Uendelea kukodoa macho tu hivyo hivyo, acha mchungaji huyo aendelee kuzungumza, mimi nitamwangalia tu mpaka nione wengine. Anza wewe kwa jina la Yesu, anza wewe kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 10, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Ala, kumbe kanisa, kumbe Watanzania, kumbe rafiki zangu, kama tutakuja mbele za Mungu tukatoa sadaka kuinuliwa, kwamba Mungu, mimi natoa sadaka kulingana na mafundisho niliyofundishwa, Hesabu 18 Mstari wa 11, Baba, ninakuomba, natoa kitu kinachouma na kutolea Mungu. Tukimtolea Mungu, ndugu zangu, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Atakayeshindana na wewe mtumishi wa Bwana atapondwa. Awe ni mchawi kutoka Sumbawanga, awe ni mchawi kutoka Nigeria, awe ni mchawi kutoka kuzimu, kwa sababu unatoa sadaka ya kuinuliwa inayouma. Nani aliyemgusa Ibrahim baba wa imani? Unafikiri nani alimgusa huyu Sara? Hiyo ndio siri, hiyo ndio siri. Sema amina. Kanisa sema amina. Hiyo ndio siri. Siri wapendwa, kitu kinachouma. Hana alitoa kitu kinauma, roho inauma, mtoto wake wa pekee. Baada ya kumtoa anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi, Bwana ataihukumu misho ya dunia. Unataka wachawi mtaani kwako, pasta, mchungaji? Unataka wachawi wa kuheshimu kwenye mtaa uliopewa, kwenye wilaya uliopewa, kwenye mkoa uliopewa? Unataka wachawi wa kuheshimu? Toa sadaka, toa sadaka. Mimi nataka nikwambie mfano wangu mimi mwenyewe mmoja tu. Mimi nilipofika hapa nilikutana na wachawi wengi sana, wakawa wanakuja kwa vitisho vingi. Nilichukua hizi bati unazoziona kwenye jengo hili, nilimwambia Mungu, natoa hizi bati malaki ya fedha, natoa hizi, nanunua hizi bati, nafunika nyumba yako. Sitaki mchawi aniguse hapa kunisumbua mimi wala watoto wangu wala washirika wangu nao waongoza. Tangu mwaka ule 2016 nimekuja hapa, sitishi mimi na mchawi yoyote. Bwana asifiwe. Sibabaishi na mchawi yoyote. Bwana asifiwe. Natamba nipendavyo na ubiri nitakavyo. Bwana asifiwe. Sadaka ina nguvu. Haleluya. Bwana anasema kwamba washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni, yeye atawapiga radi. Hii ndiyo siri, hii ndiyo siri kanisa. Ukitaka wachawi wa kuheshimu, mpe Mungu sadaka za kuinuliwa. Unainuliwa wewe, unainuliwa na uzao wako, unainuliwa na watoto wako, lakini pia dunia na yenyewe itakuheshimu, itakuogopa. Shetani anatupandia kila siku, wewe na mimi. Shetani usiku na mchana anatupandia. Ni somo zuri, ndio maana Ibilisi anapambana nalo, tumemshinda kwa jina la Yesu. Ibilisi kila siku anasema hiyo hela uliyopata ni kidogo. Kila leo unapata hela, anakwambia hiyo hela ni kidogo, huwezi kutoa tena. Hiyo hela inakutosha wewe na mumeo, inakutosha wewe na mkeo, hiyo hela ni kidogo. Kila siku anasema ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo. Lakini shetani ni muuaji. Wachawi wake anawaambia mtoe, wanatoa. Kama utafuatilia wachawi Concord, wachawi ambao kweli ni wachawi, huwa hata watoto hawana. Kwa nini? Wametoa sadaka watoto wao wote. Ukifuatilia wachawi kamili, wengi hawana watoto, wengine hawana wake, wengine hawana waume waliowaoa, kwa sababu alitoa sadaka hao wote. Lakini sisi kwetu watu wa Kristo, watu wa Mungu, sana nakwambia wewe una hela kidogo, hizo hela ni kidogo, hizo mali ulizo nazo ni kidogo. Usimtolee Mungu, mtii Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu. Tusikubaliane na roho ya Ibilisi, anataka kila kitu. Anasema tusimpe Mungu, anataka tumpe yeye. Bwana atusaidie. Shetani yeye hatosheki. Shetani anataka kila kitu kiwe cha kwake. Anataka kila kitu kiwe cha kwake. Tusimuige shetani. Mungu alimpa mbingu, alimpa ile dunia ya mwanzo shetani aikae. Alipokuwa anakaa katika ile dunia ya kwanza, shetani akaona haitoshi, akataka aende na mbinguni akampindue Mungu. Huko ndiko alifukuzwa. Shida ni nini? Alikuwa hatosheki. Hakutosheka na alichopewa. Na sisi tusitosheke na Mungu anachotupa, tukitoe kwake mwenyewe tena ili atubariki zaidi katika jina la Yesu. Daudi akasema katika Zaburi 116 mstari wa 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliyonitendea. Unaona, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliyonitendea. Hebu angalia katika Zaburi, angalia katika Zaburi mlango ule wa 116 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliyonitendea. Yeye ndo ametupa fedha, yeye ndo ametupa haya mahitaji, pesa tulizo nazo. Sasa wewe mrudishie hizo pesa akikupa.
Amekupa sadaka. Sasa ninapozungumza hivi, shetani anakuhubiri moyoni, anakuambia, kwa hiyo mchungaji, nimepewa milioni 1, nampelekea Mungu milioni 1 yote. Wewe ongea na Mungu. Wewe una utashi. Wewe ndani mwako kuna nia. Ndani mwako kuna hisia. Msikilize Mungu. Amekupa milioni 1, toa zaka, toa 500,000, toa 500,000, 600,000, mpe Mungu. Mimi nakupa mfano tu, lakini wa kumsikiliza ni Roho Mtakatifu. Huo nimekupa mfano tu. Ukishamtii Mungu ukatoa ile sadaka ya kuinuliwa, ninachokuambia Mungu atakufidia. Tumechelewa sana Watanzania, tumechelewa sana ndugu zangu, tumekuwa maskini, hatuendelei, hatusogei, hatuna cha kuwasaidia wazazi wetu, hatuna cha kuwasaidia hata ndugu zetu. Maisha ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa wachoyo. Alichotupa Mungu hatujamrudishia, hatujakitoa. Na hata kama tumekitoa kwa Mungu, tumekitoa kwa maneno maneno. Mimi ndo nimetoa, mimi ndo nimetoa, mimi ndo nimetoa kile, mimi ndo nimetoa kile. Hapana, unatakiwa ukitoa nyamaza kimya. Ukitoa nyamaza kimya, Baba aliye mbinguni atakujazi. Bwana asikie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza sauti ya Mungu ndani ya moyo wako inayokuambia sasa toa. Wakati nahubiri maneno haya, unasikia moyo unauma kwamba hivi mimi nimechelewa wapi? Hivi mimi kwa nini sijamtolea Mungu? Hivi kwa nini Mungu alinipa, akanipa na kunipa? Kwa nini sijampa Mungu? Changamka sasa. Unaposikia maneno kama haya, changamka, changamkia nafasi hii. Changamkia nafasi hii, umtolee Mungu katika jina la Yesu. Watu wanakufa ndugu zangu, wanaacha hela, wanaacha mamilioni ya fedha, wanaacha mamilioni ya fedha. Kiasi kwamba wangechukua zile fedha, wangechukua zile fedha watoe sadaka kwa Mungu, huenda Mungu angewakumbuka, huenda Mungu angewajalia, huenda Mungu angewasamehe wakati mwingine hata maovu yao, kwa sababu ya kumtolea Mungu sadaka hizi, wakamjengea Mungu majengo. Hebu angalia mfano mwingine mzuri kwa hapa kwa Dorcas au Tabitha. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 9, tunakuta mfano wa mtu mwingine alitoa sadaka kuinuliwa hapa. Alitoa sadaka. Huwezi kuiona kabisa kwamba ni sadaka kuinuliwa inasemwa, lakini kwa msomaji wa Biblia unaelewa hii sadaka aliyotoa huyo mwanamke ilikuwa ni sadaka kuinuliwa. Angalia Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Hebu sikiliza kanisa. Ikawa siku zile akaugua, Tabitha huyo akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Tabitha huyo ameshakufa, lakini alikuwa anatoa sadaka. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yupo huko, wakatuma watu wawili kwake, wakamsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye. Nani huyo? Mauti. Nani huyo? Dorcas, Tabitha, wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, naye alipomuona Petro akajiinua akaketi. Wanawake tumechelewa sana. Angalia mwanamke huyu, wanawake, alikuwa anatoa nguo, anatoa sadaka. Hizi zilikuwa sadaka za kuinuliwa. Alipougua na kufa alifufuliwa. Mungu alikumbuka sadaka zake. Haleluya! Wanawake tuko hapo. Wanawake wa Tanzania tuko hapo. Wasaidie watumishi wa Mungu, saidia kazi ya Mungu iende mbele. Wanawake, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu isonge mbele. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, hatumfanyii binadamu, tunamfanyia Mungu. Tabitha alipotoa sadaka zake zilimuinua, siku alipokufa alifufuka. Haleluya! Na sisi tukitoa sadaka, mwambie Mungu, natoa sadaka hii ya kuomba, hii hapa. Mimi naumwa, nina magonjwa haya hayaishi. Toa sadaka inauma.
Nilishakwambia usimwambie hata jirani yako, hata aliye kifuani kwako usimwambie. Wewe ndio unajiona na Mungu, pesa unazo, sadaka ya kutoa unayo. Inauma kweli. Ukiona sadaka inauma, ujue hiyo ndio ina kitu ndani mwake. Usimwambie hata aliye kifuani kwako. Mwambie Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya ugonjwa wangu. Naomba uniinue nitoke kwenye ugonjwa nipate uzima. Natoa hii sadaka yangu, inauma kweli. Mwite mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu, mwambie njoo mtumishi wa Mungu, njoo, nina sadaka hii hapa. Sadaka naitoa kwa Mungu, nataka Mungu anibariki, anipe uzima. Na kuhakikishia kama Dorcas, kama Tabitha alikuwa anaugua akafa akafufuka kwa sababu ya sadaka zake alizotoa. Wewe je? Wewe je? Na wewe utainuka kwa jina la Yesu. Na wewe utainuka kwa jina la Yesu. Mkono mtupu haulambi, ndugu yangu. Mimi huwa natoaga mfano mara nyingi. Una watoto wawili. Hawa watoto wawili, anakuja wa kwanza anakuambia baba, ni watoto wako. Anasema baba, ndiyo mwanangu. Yaani nimetoka nyumbani na mke wangu ni matatizo matupu. Tunaumwa, hatuna fedha, hatuna chakula, hatuna nguo, wala maji yenyewe tunadaiwa, umeme tunadaiwa. Baba, tunaomba hela. Baba atatoa hizo hela, ampe mtoto aende. Kesho anakuja tena yule yule. Baba, nataka utusaidie hiki na hiki na hiki. Sasa huyo wa kwanza. Anakuja wa pili, anasema baba, nimekuletea zawadi ya nyumba. Nimejenga nyumba, twende kaone nyumba yako baba. Kesho anakwambia baba, nimekuletea nguo na fedha hizi hapa. Tuseme tu Kiswahili rahisi wa Tanzania. Hivi ni yupi utampenda katika hao wawili? Semeni tu kweli, utampenda yupi? Mbona uongee, acha unafiki. Utampenda yupi? Mtu kitu kwa sababu ni kitu, si ndio? Mtu si kitu kwa sababu huna kitu. Sasa kwa nini uendelee kutokuwa na kitu wakati mlango wa kupokea mibaraka ndio huu? Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Acha kuinama. Eti unainama, unasikiliza somo, unauma. Hizo pesa ulizipata kwa nguvu zako. Hizo nguvu zenyewe za kupata hizo pesa ulizipata kwa nguvu zako. Yesu ndo alikupa. Amina. Mungu ndo alikupa, si ndio? Shetani anaweka moyo wa kipepo kabisa watu kusikiliza somo hili. Moyo unauma. Yeye unasikia kama vile unaambiwa unachinjwa leo. Unasikia mpaka michozi inatoka. Yaani mchungaji, hivi ananilenga mimi nini? Ndio, ni roho anakulenga wewe, anataka utoe kwa jina la Yesu. Roho anakulenga wewe, anataka utoe. Na kuhakikishia, roho anakulenga wewe, anataka utoe. Watu wanakufa ndugu zangu, wanaacha hela. Wanaacha hela zao zimejaa benki. Cha ajabu, unakufa na mamilioni ya fedha umeacha benki, hakuna wa kuyafaidi tena. Mkeo mwenyewe hata yafaidi, watakuja wadogo zako, watakukuta kila kitu, wataenda kunywa pombe. Lete kubwa moja, lete moja baridi, moja moto, zitakatika zote, mwezi tu zote ishaisha. Bora utoe kwa Mungu, useme nilishapanda mbegu kwa Mungu, hata watoto wako watavuna ulichowapandia. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye busara huwawekea akiba watoto wake. Watoto wake wanaozungumza hapa ni wewe na mimi, ni watoto wetu, ni wajukuu wetu. Akiba yenyewe sio benki tu, weka akiba mahali kusipokuwa na kutu. Bwana asifiwe. Weka akiba mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia Mathayo mlango wa 6. Angalia Mathayo mlango wa 6, Mathayo mlango wa 6, Mathayo mlango wa 6 mstari ule wa 9, wa 19. Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu haribupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Nauliza swali ndugu yangu, umetoa sadaka kiasi gani ya kuinuliwa, ambayo itakufanya uinuliwe, unyakuliwe, uingie mbinguni aliko Yesu? Yesu yupo, Mungu yupo. Umetoa sadaka kiasi gani ya kukuinua, kwamba ukifika pale mbinguni uwe na wewe na kitu cha kutamba mbele za Bwana, uwe na kitu cha kusema na mimi nilitoa. Umetoa nini kwa Mungu? Kuna maisha ya milele yanakuja kwako, kuna maisha ya milele yanakuja kwangu, kuna maisha usifikiri tutaendelea kuishi. Baba yetu wa taifa hayupo, alishakufa. Mpenda wetu Magufuli hayupo, alishakufa.
Baba yetu Mkapa hayupo, alishakufa, na sisi tutakufa. Wako maaskofu wameshakufa, wako wachungaji wameshakufa, na sisi tutakufa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe utakufa tu, utaacha kila kitu. Jipendekeze kwa Mungu kwa alichokupa, mrudishie Bwana, na kuhakikishia ukifanya hivyo utaona moyo wako nao una raha, una amani, kwa sababu nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake aliyonitendea? Nimfanyie nini Mungu? Oh, Mungu ni mwema, ametupa wake wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa waume wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa chapati nzuri, ametupa nyama nzuri. Tumrudishie nini jamani? Mpe sadaka ya kuinuliwa. Haleluya. Mpe sadaka ya kuinuliwa. Haleluya. Wangapi wanasema mchungaji, hili somo linanigusa, nataka na mimi niwe mmoja wapo atakaotoa. Hebu nyosha mkono mbinguni. Ehe. Asante sana. Wangapi wanasema mchungaji, unanichoma, yani unanichoma, yani nasikia unaniumiza moyo. Piga mkono mbinguni. Ah, linakuchoma, si ndio? Basi Mungu anataka utoe. Kama linakuchoma, Mungu anataka utoe. Ulicho nacho sio cha kwako, ni cha Bwana. Haleluya. Macho yenyewe ni ya Bwana, miguu yenyewe ya Bwana, akili yenyewe ni ya Bwana, kuokoka kwenyewe kwa Bwana. Haleluya. Tumeazimwa tu, kama tumeazimwa tumrudishie yeye aliyetupa. Tukimrudishia wapendwa, tutapata faida. Mathayo 6:2-4 anasema unapotoa sadaka ya kuinuliwa usipige panda. Mathayo 6:2-4. Usianze kuzungumza zungumza kama wengine wanavyofanya. Nimeenda kwa watoto yatima, ehe, nikawapelekea unga, nikawapelekea na mbuzi. Hiyo sadaka haina thawabu yoyote. Nataka nikwambie leo, sadaka ya kujisifia mwenyewe hutapata thawabu kwa Mungu, unapoteza muda. Sadaka yenye thawabu mbele za Mungu, Mathayo 6:2-4, unapotoa sadaka mkono wako wa kulia hata wa kushoto usijue. Hiyo ndio sadaka Mungu anaitakabari. Hiyo ndio sadaka Mungu atakujibu. Hiyo ndio sadaka Mungu atakupa. Lakini hizi sadaka mnazozitoa, amewasaidia sijui mheshimiwa, amewasaidia yatima, hiyo haina thawabu yoyote mbele za Mungu. Nataka nikwambie hivyo. Sadaka ninayozungumza ndilo natoa kwa moyo, wewe na Mungu wako, ila watu ndio wazungumze, sio wewe. Haleluya. Watu ndio waseme tulipewaga sadaka na fulani, usiseme wewe. Unaona, Hana yuko mwandishi anasema Hana akafanya, Hana akafanya, Ibrahim akafanya. Kuna mtu anaandika, sio anajisema yeye. Hiyo sadaka itakuwa na thamani. Wapendwa, tunaishi nyakati za mwisho. Napotaka kwenda kumalizia, tunaishi nyakati za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Dunia haitaendelea sana, dunia haitaendelea sana. Tumekumbana na korona, imetikisa dunia mpaka sasa hivi. Korona inatikisa dunia mpaka sasa hivi, watu wamekufa wengi sana. Unafikiri ni kitu gani hiki? Hizi ni siku za mwisho, tunakaribia na mwisho. Huu ni unabii wa Yesu. Yesu alishatoa unabii akasema siku za mwisho kutakuwa na mambo ya kutisha. Luka 21:25 mpaka 28. Luka 21:25 mpaka 28. Tena kutakuwa na ishara katika jua, yani katika viongozi ndio jua, katika viongozi wa kisiasa kutakuwa na vitu vya ajabu ajabu, kushambuliana, kuumizana, kutokuelewana. Na nachokuzungumza hapa tena, kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na mawaziri pia na nyota na raia wenyewe, watu hawaelewani. Na katika nchi dhiki ya mataifa, yani hakuna hela, hakuna chakula, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Yani vitu vya kushangaza, mara hakuna hela, mara hakuna mafuta, mara dunia imetikiswa, sijui vita vimetikisa dunia, mafuta yamepanda bei. Yani watu uelewe unaenda wapi? Watu wakivunjika mioyo kwa hofu, tutakula nini? Mahindi yamepanda bei, mafuta yamepanda bei, na kukutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomuona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Wapendwa, hatuko mbali na kunyakuliwa. Nataka nikwambie iliyo kweli. Usifikiri tutaendelea kuishi sana kama shetani anavyokudanganya. Anakwambia maana tulishawahi kuyasikia. Ukiona ndani ya moyo wako kuna maneno yanakwambia mbona tuliwahi kuyasikia haya maneno, tuliwahi kuyaambiwaga, ujue wewe hujaokoka, ujue huna Mungu.
Nenda na Mungu, nenda na majira ya Mungu. Mungu anasema msiwe wapumbavu, mkiona mawingu mnasema kutakuwa na mvua, lakini hamzifahamu dalili za kuja kwake Bwana Yesu. Ameshatuambia kwamba kuja kunyakuliwa kwake kutakuwa na vita, watu watakuwa wanagombana huku na kule. Tumeshaona vita vilivyo sasa hivi, hivi vita vinavyoendelea Ukraine, wapendwa, nataka niwaambie, na Urusi, hivi vita vimewarudisha Waisraeli nyumbani kwao, karibu watu 200,000 wamerudi Israeli. Kwa nini wanarudi kwao? Sasa kwa nini anatimiliza lile andiko pale pale tuliposoma Luka 21 mstari wa 29? Sasa akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Mtini ni wana wa Israeli. Anasema akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, maona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Yaani kuchanua kwa mtini ni Waisraeli kurudi katika nchi yao wenyewe, taifa lao kukusanyika tena, kuwa na nguvu mpya tena. Unaona hicho ndicho kuzungumzwa hapa. Anasema hivi, nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yaanzapo kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi, pesa zote za kwangu, ulevi, ulevi wa fedha hizi za kwangu, hata nikifa siwezi kutoa, hizi za watoto wangu zitaisha. Cha kurithi huwa akinaga uchungu, watazitafuna mwezi tu zitaisha, lakini ukimpa Mungu atazidi kuwabariki tena na tena. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaenda kunyakuliwa. Ngoja nikwambie, ndani ya hii vita, huu msuguano unaosikia, huu msuguano wa vita vya Urusi itaendelea polepole, itaendelea kusambaa, itaendelea kusambaa, dunia nzima itasambaa, vita vita, choko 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 choko. Mwisho na Waisraeli na wenyewe watafanya kituko fulani hivi cha kubomoa ule msikiti ambao umejengwa juu ya palipokuwepo hekalu la Mfalme Suleiman. Sasa watakapovunja, sasa kutakuwa na chokochoko, fujo wa Kristo, Waislamu, vitu mbalimbali vitatokea ndani ya vuguvugu hilo. Walokole nao watakuwa wanahubiri injili sivyo kawaida, watakuwa wanatangaza habari za ufalme wa mbinguni sivyo kawaida. Tutakazana kuhubiri huko huko ndani ya fujo fujo hizo, kanisa parapanda italia, kanisa litaondoka. Myaonapo haya changamkeni. Unayaona mambo ya vita haya, usiwe mlokole aliyechanganyikiwa, usiwe Mkristo aliyechanganyikiwa. Unasema niliwahi kusikia, uliwahi kusikia, sasa imekuja, sasa mwisho umekuja. Amka, huu wakati wa kuchangamka. Unasikia mahubiri haya, changamka, toa sadaka ya kuinuliwa. Mungu akuinue, akutoe katika kiwango cha kiroho ulicho nacho, akupe kiwango kingine. Umsikilize Mungu vizuri, umwelewe Mungu vizuri, utembee na Mungu vizuri, ufurahie wokovu kwa jina la Yesu. Hata kama kutakuja majaribu kiasi gani, kwa sababu una sadaka umemtolea Mungu. Wakati dunia inahangaika, tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaenda wapi? Tukimbilie wapi? Wewe kwa sababu umewekeza, umemtolea Mungu sadaka zako, Mungu hata kusahau. Anasema wao watalia, lakini waliookoka watacheka. Wao wataona njaa, walokole watakula. Kwa vipi? Kwa jinsi ulivyoweka hazina yako. Yesu ni tajiri, Mungu ni tajiri. Ngoja nikwambie, tukiwekeza kwake, waweza kumwambia nipe Baba, anasema ni yupi ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Nikuulize leo, ukimwomba Mungu atakupa nini? Umewekeza nini kwa Mungu? Rabo shaka, umeweka nini? Umetoaga sadaka gani ya kuima? Kama ni sadaka za kawaida hizi 200 200, ndio unamwambia Mungu, unamlinganisha na upendo wake kwako, unamlinganisha Mungu na upendo wake kwako. Alichotupa Mungu ni kikubwa, ametupa vitu vizuri, sisi tunamletea 500. Kama ibada ya leo umejipanga vizuri, hata aibu unakamia, nenda kumtolea Mungu sadaka. Tatizo la viongozi waliotangulia wametujengea misingi mibovu. Mungu sio kumpa 100, sio kuchenji shilingi 50, eti una chenji 100 upate 50 50, utoe sadaka ya shukrani 50. Utaibu una. Mpelekee mama yako hiyo, uone kama atakula. Mpelekee mjomba wako kama atakula hiyo hela. Hiyo ndio tabia tulio nayo, na umaskini umetukaa. Tunavaa nguo hata tupendezi. Kwa nini? Hatutoi kwa Mungu atuonyeshe moto. Bwana asifiwe.
Hata ukisikia hapa saizi kutoa, moyo unauma. Unauma kwa nini? Unauma kwa sababu ulijengewa misingi mibovu ya ufukara na umaskini, ya kutokutoa Mungu. Amka wewe usinziae, amka wewe usinziae kwa jina la Yesu. Amka wewe usinziae kwa jina la Yesu. Toa kitu roho inauma, toa kitu roho inauma, uwe mtii kwa Mungu. Haya ni mafundisho ya kizazi cha mwisho, ni mafundisho yenye uzima ndani mwake. Nenda watafute watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta. Hapa naomba unisikilize kwa makini. Nenda watafute watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na Mungu, sio naenda kutoa kila pahali unapopaona unaenda kutoa. Ukienda kutoa kwa mitume na manabii wenye maji, mafuta, sabuni na furuto, hupati chochote, hupati chochote. Nenda kwa watumishi wa Mungu ambao wamejikana. Nenda kwa watumishi wa Mungu. Unaweza kuwadharau, unaweza kusema huyu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, huyu wako na vibanda vibanda vya ajabu ajabu tu, wamejichimbia mahali fulani, wana maisha kama fulani magumu, wanaishi maisha magumu, hawana hata vyombo vya kuhubiria Injili. Nenda pale, mwambie mtumishi wa Mungu, nimekuja, nimekuletea megafoni hii iendelee kuhubiri, lakini wewe huku sirini umemwambia Mungu, natoa megafoni hii ili mtumishi wa Mungu ahubiri Injili ihubiriwe, mimi nami nibariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta, muulize Yesu, napotaka kutoa sadaka hii nikatoe wapi? Sio na kurupuka tu kwa mtume na nabii fulani. Watumishi wa Mungu huwa hawana majina. Watumishi wa kweli hawana majina. Haleluya! Watumishi wa kweli hawana majina, ni watu dhaifu. Ukiwaangalia ni watu hawana nguvu, hawana majina, ni wanyenyekevu, hawana masifa sifa. Watumishi wa Mungu wa kweli sio watu wa kujidai dai, hey, sijui tume fulani, sijui nini, masifa sifa. Wenyewe hawana hao. Peleka sadaka kwao, muulize Roho Mtakatifu, napeleka wapi? Tulia, usiwe na haraka, tulia, muulize Baba, napeleka wapi? Atakupa amani. Ukilala usiku atakupa amani. Peleka mahali fulani, peleka mahali fulani. Utamuuliza tena, je, nipeleke Bwana? Gideon alimuuliza, niende vitani? Hebu angalia hii ngozi, ngozi tu iwe na maji, nchi isiwe na maji, isiwe na umande. Akamjaribu Mungu, na wewe mjaribu Mungu. Mungu, napeleka sadaka hii kwa huyo mchungaji, ndiyo kweli? Onyesha ishara kwa Mungu, nataka nikienda Mungu kweli aniombee, au nikimkuta Mungu aniambie kwamba ni Mungu amekuleta, huyo ndiye Mungu. Unashangaa, unafika pale, mchungaji anakupokea kwa moyo wa furaha, anaomba na wewe, anaomba na machozi anatoka, na wewe unaomba, unajua sadaka yako imepandwa kwenye udongo mzuri. Haleluya! Toa ulicho nacho mpendwa. Una viwanja vitatu, mpe Mungu kimoja. Mwambie mchungaji, naomba jenga nyumba ya Mungu hapa. Acha ndugu zako hata kama nini nyingine, mwambie sali hapa mchungaji, nimetoa mimi, mwandikishie kabisa, mimi nimekutolea kiwanja hiki, ni mali ya kanisa. Mchungaji hapa una vyombo vya injili, nunua vyombo vya injili, mpelekee mchungaji huyo ahubiri injili. Utamjua tu, mtawatambua kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Una magari matatu manne, toa gari lipeleke kwa Yesu. Tafuta mchungaji ana Yesu, mchungaji ana Mungu. Peleka gari, sema hii gari iendelee kuhubiri injili, mtumishi wa Mungu. Peleka kadi yako pale, mwambie mchungaji, funguo hizi hapa, nimemletea Mungu, nibariki. Usiache kubariki, lazima akubariki. Mwambie nibariki. Toa kwa jina la Yesu. Yesu anarudi, utaviacha hivyo vyote, utaacha mali hizo zote. Toa katika jina la Yesu. Tutatoa, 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 tutatoa. Oh, sasa mchungaji, haya mahubiri gani? Ndio mahubiri yenyewe. Una dola umezihifadhi, nenda kampe mtumishi wa Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu hapo, unamjua ni mtumishi wa Mungu kweli. Unaona na mapito fulani anapita magumu, hana hata chakula. Nenda mpelekee, mwambie mchungaji, nimekuletea dola 100 hizi, nataka zikusaidie ufanyie kazi ya Mungu, nibariki. Usiache kubariki, nibariki. Ukishampa ondoka, usimwambie mtu. Una chochote kizuri, una nguo nzuri, una fedha, una nguo nzuri, Chukua zile nguo, nenda kampe mtumishi wa Mungu. Nakwambia hiyo ni sadaka. Kama Tabita alikumbukwa kwa nguo zake akafufuka, na wewe kuna mambo yatafufuka. Bwana asifiwe. Na wewe kuna mambo yatafufuka. Bwana asifiwe. Kwa kila siku, Mungu mimi naumwa, Mungu mimi naumwa, leo mchungaji niombee, mimi naumwa. Toa mwenyewe kwa jina la Yesu. Toa mwenyewe kwa jina la Yesu. Ukitoa mwambie Mungu, Mungu atakupa. Tuko tayari kumtolea Mungu? Tuko tayari kumtolea Mungu? Iweni watendaji wa neno, si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsini mwenu. Wewe unayesikiliza mahubiri haya ni kwa ajili yako. Haleluya. Ni kwa ajili yako. Haleluya. Wenzetu wametoa watoto wao wa kuzaa, mzaliwa wa kwanza wakampa Mungu. Na wewe kuna kitu Mungu amekupa. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anakuja kuchukua watakatifu wake wenye moyo wa uchungu na Injili, wenye moyo wa upendo kwa Mungu, wanampenda Mungu, wako tayari kumpa vile alivyowapa. Sasa wewe hujatoa, wewe hujatoa, wewe hujatoa. Roho Mtakatifu anakushuhudia, wewe hujatoa Bwana, wewe hujatoa, ndio hujatoa Bwana, hujatoa kabisa, hujatoa, hujatoa kitu. Hata sasa hivi ukifa ni jehanamu ya moto. Hujampa Mungu chochote, kakupa damu yake, kakupa chakula, kakupa mke mzuri unamfurahia, kakupa mume mzuri, hata kumpa sadaka kuinue umrudishie, hujatoa. Wewe kila siku tu, mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, toa kwa jina la Yesu, toa ili ubarikiwe. Haleluya! Wangapi wanasema tutatoa kuanzia leo? Wangapi wanasema tutatoa kuanzia leo? Wangapi wanasema tutatoa kuanzia leo? Simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo kwa jina la Yesu, tuombe leo.